Sema hakuna, hakuna, hakuna. Oh, sema hakuna, hakuna, hakuna. Oh, imba hakuna, hakuna. Oh, hakuna. Oh, sema hakuna, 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 hakuna. Oh, sema hakuna, hakuna. Oh, nani kama wewe Yesu, fariji wa mioyo?
You.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano.
So this is a Wednesday.
Mtumishi wa Mungu yuko tayari, amepewa neno la kutuambia.
The servant of God is ready. He has been given a word to tell us.
Wewe ukija hapa, njoo ukiwa tayari kutaka kusikiliza,
Whenever you come here, come being ready to listen,
maana kile kinatuleta hapa ni kusikiliza, kusikiliza.
because what brings us here is to listen and listening.
Mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari, amepewa maneno ya kutuambia.
The servant of God is normally ready. He has been given the words to tell us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asikiaye maombi.
Who hears the prayers.
Hivi furahia kule kusikiliza, maana mtumishi wa Mungu tayari amepewa neno la jioni ya leo.
So be happy to listen, because the servant of God already has been given a word upon this evening.
Letu ni kumsikiliza, letu ni kumsikiliza na kumpokea yale maneno anenayo, maana yatakuwa kwa faida yetu sisi, yatatufaa sisi.
Ours is to listen to him and listen to him and receiving him, whatever words he'll minister, they'll be meant for our benefit. They'll benefit us.
Si mtu Mungu yuko tayari, tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie Mungu anataka tusikie nini,
So the servant of God is ready. We give him an early chance to talk to us and tell us what God wants us to hear.
anataka tufate nini.
What does he want us to follow?
Letu ni kumsikiliza.
Ours is to listen to him.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie kila neno Mungu anataka tusikie.
Without wasting his time, I ask you, bow down our heads, that to give him a chance early to be able to talk to us and tell us every word God wants us to hear.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana jioni ya leo umeuweka Bwana kwa ajili ya roho zetu ili zikaweze kufaika. Baba, asante kwa wale waliofika na wale ambao hawajafika Bwana wako njiani. Baba, ukawatie nguvu, ukaondoe Bwana vizuizi barabarani, ukaondoe kila kikwazo kwa njia majumbani, waje kusikiliza neno hili ambalo umetayarisha Bwana jioni ya leo. Kukusanyika pamoja pate kusikiliza ili tukaweze kufaika katika roho zetu. Baba, asante, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linaja hapo hapo, linatembea kwa kila mtu.
Settle wherever you are. The word is coming right there. Moving to everybody.
Pokea, chukua kilicho chako.
Receive and take what belongs to you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, huu ni wakati wako, nena na sisi, tuambie kila neno Mungu anataka tusikie.
Welcome the servant of God. You talk to us. This is your time. Speak to us and tell us every word God wants us to hear.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen. Amen.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu wetu
We thank our God
tuleta tena jioni ya leo,
bringing us again together this evening.
na tulipewa neno, tazama ilivyo vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja.
And you are given the word. Behold how good it is for brethren to dwell together in unity.
Amen.
Amen.
Ni Mungu wetu ndiye alituagiza hivi.
It's our God who commanded us that way. Traveling.
Kama baba yetu alivyokuwa akisema Emmanuel Kea Mzungu, tuko safarini.
As our father used to say, our Father Emmanuel K. Mzungu, you are traveling.
Ukilala ukiamshwa, siku zinasonga mbele.
Sleeping and waking up. The days are moving forward.
Yale mema hujayafikia unayafikia karibu.
The good things you've not attained, you'll attain them soon.
Ile amani hujaifikia unaifikia hivyo, unasonga karibu nayo.
The peace you've not attained, you are moving closer to that peace.
Ile baraka hujazifikia hivyo, unasonga karibu nazo.
The blessings you've not attained, you are moving closer to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunasonga karibu na ahadi ya Mungu.
We are moving close to the covenant of God.
Kama anavyosema, na wazia mema muwe na tumaini siku za mwisho.
As he says, I'm thinking God of you, that you have an expected end.
Kwa hivyo tukilala tukiamka tunasonga mbele ya mawazo ya Mungu mema.
So when we sleep and waking up, we are moving closer to the goodness of God.
Sasa ili uyafike yale mema, nategemea imani yako.
So for you to attain those good things, it depends on your faith.
Maana yeye tayari alimaliza kazi.
Because already finished up the work.
Na akasema mimi nawazia mema muwe na tumaini siku za mwisho.
And he said, I'm thinking good of you that you have an expected end.
Zile tabu ulizonazo na yale masumbufu ulionayo, ukilala ukiamka unasonga karibu na hayo mema.
The problems you have and the complications you have. When you sleep and waking up, you are moving close.
Maana anasema nitakupa tumaini siku za mwisho.
Again, he says, I'll give you hope in the end days.
Hata pepo anakuambia utakufa kesho, huwa ni muongo.
The devil tells you you'll die tomorrow. Normally he's a liar.
Anataka umfanye Mungu dhambi,
He wants you to commit sin to God and be counted a disbeliever.
uhesabiwe dhambi ya kutokumwamini Bwana. Wakati yeye alimaliza kazi, uhesabiwe kutomwamini.
At the time you finish up the work, you are counted not believing in God.
Na tunaingia katika raha yake kwa imani.
And we get to his rest by faith.
Tutafikia ahadi za Mungu kwa imani.
We attain the promises of God by faith.
Tunafikia baraka za Mungu kwa imani.
We attain the blessings of God by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani
By faith
na matendo.
and deeds.
Amen.
Amen.
Ndio juzi nikawaambia wandugu, mnapoenda huko kila mmoja apige goti Jumapili hapa.
That's why the other day I told brethren, when you go out there, everybody to kneel down on Sunday here.
Tumuombeni Mungu.
We pray to God.
Yeye mwenyewe alisema tangu siku za Nuhu,
He said himself, from the days of Noah,
baada ya kuiharibu dunia yote na gharika, alisema maana hata yeye mwenyewe alisema hii gharika si nzuri, maana imefagia kila kitu.
after flooding the whole world, he said himself, this is not good, because it eroded everything.
Huo uharibifu uliokuweko.
The destruction that happened,
Akasema hapana, kutoka leo sitaiharibu dunia tena kwa gharika.
he said, no, from today, I no longer destroy the world by the flood.
Mungu mwenyewe alisema hivyo.
God himself said that way.
Nikawaambia popote mnapoenda tumuombeni Mungu.
I told you, wherever you're going, let's pray to God.
Kwa hivyo maombi yenu, kwa sababu tuliomba kwa imani, ndio yametimia.
So your prayers, because we prayed by faith, that's what has come to happen.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu tulikuwa nia moja.
Because we had a common mind.
Mungu, wewe ulisema tangu siku za baba Nuhu, baada ya kuangamiza dunia nzima na gharika, hutaharibu tena dunia.
God, you said, from the days of our father Noah, after flooding the whole world, you'll no longer destroy the world with a flood.
Haleluya.
Hallelujah.
Utusamehe Baba, utuokoe.
Forgive us, Father, and save us.
Tusamehe utuokoe.
Forgive us and save us.
Tusamehe utuokoe.
Forgive us and save us.
Alisema kweli hivyo, na kilichofanya haribu na gharika ilikuwa ni maovu yamezidi.
He said truly that way. And it's iniquity that made him to destroy the world.
Akasema tumwambie Bwana atusamehe.
I said we tell the Lord to forgive us.
Yaweza kuwa, na si kwamba yaweza kuwa,
Maybe, and not maybe,
dunia leo imeanza kurudi kwa maovu kama ile ya wakati wa Nuhu.
the world is still going to evil like Noah's time.
Basi japokuwa alisema saharibu tena, lakini tukirudi kwa maovu kama ya siku hizo za Nuhu.
So though he said he'll no longer destroy, but going back to evil like Noah's time.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu kuoa katika jamii moja.
People marrying in one family.
Leo muwe na mawazo kwamba watu wa jinsia moja wanaweza kuoana tena, muhalalishe hilo.
Today you think of
Sasa mwarudi kwa ya Nuhu tena.
people with the same gender you can marry and legalize.
Mwarudi kwa hayo ya Nuhu yaliyofanya gharika iangamize dunia nzima sasa.
You are going back to what caused the flood to destroy the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How does that happen?
Tusirudi kwa hayo tena ya Nuhu.
Let's not go back to that stuff.
Yeye aliapa sitaharibu dunia tena na gharika.
He saw and never destroy the world with the flood.
Lakini ukianza kurudi tena kwa yale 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 yaliyofanya hata dunia iangamizwe,
But should you go to what made the world to be destroyed?
basi ndio tukasema tumwambieni Bwana tusamehe.
That is it. That's what you said. We tell the Lord to forgive us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio limebaki kanisa limuombe Mungu.
That's why it's only the church to pray to God.
Lakini ikiwa sisi tena mtaanza kuhalalisha vitu vingine ambavyo si haki,
But if you legalize things that are not right to be legalized, so you're going back to the Noah's time.
haya mnarudi kule kule tena. Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tuwe wachache, maana Ibrahimu aliuliza, utaiangamiza nchi kukiwa na 100?
Let's be less, because Abraham asked, will you destroy the land if you have 100?
Hapana.
No.
Kukiwa na 10? Hapana.
What about 10? No.
Je, kukiwa na mmoja ndiye mwenye haki?
Suppose there's one who is righteous.
Akasema hapana.
He said no.
Basi sisi mmoja tujifunze kutenda haki.
So for us who are one, let's learn to do righteousness.
Sisi mmoja sisi.
For us who are one.
Amen.
Amen.
Ile angalau tukimlilia Mungu kwa ajili ya sisi mmoja
At least when you cry to God because of us one,
tuokolewe.
will be saved.
Lakini ikiwa ninyi ni mwarudi kwa njia za mataifa tena, kuvaa kama mataifa tena, kuenenda kama mataifa tena,
But if you are going to the Gentile ways, dressing like Gentiles again, moving like Gentiles,
sasa atakayeombea dunia ni nani?
who will pray for the world?
Ninyi ambao ndio Mungu anawangojea muenende kwa njia za haki, mnarudi kuenenda njia za mataifa tena.
You whom God is waiting for you, you walk in the righteous ways. You are going back to the Gentile ways.
Haya sasa, aliapa kweli, lakini mweza kuona anageuka tena.
Now, he saw truly, but you can see God changing the turn.
Maana kilichofanya hukumu dunia kwa gharika,
Because what made him to fill the world with the flood, then you're going back to that stuff again.
tena mmerudia hayo tena. Ndio sisi mmoja
That's why for us who are one,
tusirudie hayo tena,
let's not go back to that.
ili kwa ajili yetu tukimuomba Mungu angalau kwa sisi mmoja atusikie, wengi waokolewe.
That for us, when we pray to God, at least for us who are one, many to be saved through us.
Mungu anadhihirika yuko pamoja nasi.
God, He is proving himself is together with us.
Kama wewe huna hakika kwamba ukiomba Mungu anasikia, Mungu wetu anasikia.
If you're not certain God hears, God hears.
Alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He said, prayer shall be given. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Si mpaka uone ndio useme ah, kumbe ni kweli anasikia.
It's not until you see then you say he hears.
Wewe ulikuwa uamini anasikia.
Don't you believe that he hears?
Unapoomba wewe unabahatisha.
When you pray, you're guessing around.
Alisema mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya.
He said, when you pray anything, in my name, I do that.
Baba atukuzwe ndani ya mwana.
The Father to be glorified in the Son.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba atukuzwe ndani ya mwana.
The Father to be glorified in the Son.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kanisa ndio kimbilio la mahali.
And the church is the only way forward.
Watu wakiwa na shida huko wanakimbilia makanisani.
People very problems run to church.
Maana wanajua huko kuna amani, hakutendwi mabaya.
Because there's peace here. Nothing evil is committed here.
Haya, kama ninyi mtarudia
Now, if you'll go back to the iniquities,
tena mambo yasiyo ya amani kivipi?
how will that happen?
Na hapa ni mahali watu wakiwa huko nje nje huko wana shida wanakimbilia hapa.
And this is a place people from outside there with problems run here.
Usione mtu ndugu au dada amekimbilia hapa
Don't see a brother or sister running here
ukaanza kusema huyu anafanya nini?
and start saying, what does he do here?
Ukaambiwa yale ya ndani shida zake alizonazo huwezi kumuokoa.
Should you be told his inner problems, you can't solve them.
Amen.
Amen.
Amefanya nini hapa? Amefanya nini?
What is he doing here? What is he doing here?
Wajua yaliyomleta ni nini?
Do you know what brought him here?
Na kilichomfanya akimbie kule amekuja hapa ni nini?
And what made him to move to this place? What is it?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ni mahali pa watu wanakimbilia usalama.
This is a place people refuge for peace.
Sasa kwa wivu wako na kwa chuki zako uanze kusema kwa nini, kwa nini?
Now, for your envy and your hatred, you start questioning why and why.
Je, ukaambiwa kilichomkimbiza huko amekuja hapa ni nini, utakiweza wewe?
Should you be told what brought him here, will you solve truly?
Haleluya.
Hallelujah.
Yale ya ndani yale anayokaa nayo na wazee wa kanisa anazungumza.
The inner stuff that is abiding with and shared to the church elders, will you solve them?
Je, utayaweza? Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Ni vijana wakiwa na kosa amani wanakimbilia.
Amen. Many, when they like peace, they come here.
Wanakombo zao huko wanakimbilia.
They have their issues, they run here.
Wanatafuta msaada wa roho zao.
They are seeking for the relief to their souls.
Ndio utaona mtu raia yuko humu humu.
And a civilian is just here.
Na huyu naye anafanya nini hapa?
What is he doing here?
Anafanya nini hapa?
What is he doing here?
Ukaambiwa hayo yako utayaweza.
Should you be told his issues, will you solve?
Huyawezi.
You can't solve them.
Haya, kama huyawezi yaache.
Now, if you can't, stay away.
Amen.
Amen.
Yaache.
Leave them.
Yaache.
Leave them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Kwa hivyo muwe humu watu wa kupendana
So be here people who love one another
na kutakiana mema.
and wishing each other good.
Unaweza kuona ndugu dada anakuambia, sina neno.
You can see a brother or sister saying, I don't have any problem.
Nimetembea tu, lakini ana maneno ndani.
I've just visited this place, yet he has issues with him.
Amekimbilia usalama.
He's coming here for safety.
Haleluya.
Hallelujah.
Kimbilia usalama.
Coming here for safety purposes.
Hawezi kukwambia wewe raia.
He can't tell you as a civilian.
Wewe huwezi kumsaidia.
You can't help him out.
Amen.
Amen.
Yeye atakwambia sina neno, lakini ana neno.
He can tell you I'm okay, but he has something with him.
Wewe una vita gani tena?
Now, why are you fighting?
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe hivyo.
Don't be that way.
Sisi tuko hapa kuvumiliwa na missionary.
We are here being long suffered by missionary.
Kama tungefuatwa yale yetu, hatungekuwa hapa.
Could we be followed? We could not be here.
Hata mimi ni wa kwanza.
Personally, you could not be here.
Lakini kwa uvumilivu na kungojewa ndio leo tuko hapa.
But through perseverance and being waited, that's why today we are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe watu wa kupendana.
So be people who love one another.
Muwe watu wa kupendana.
Be people who love one another.
Muwe watu wa kupendana.
Be people who love one another.
Sio watu
Don't be people
wa kuchukiana kwa faida za duniani hapa, kwa faida za duniani hapa
who hate one another. For the sake of the gains of this world,
ukose amani na jirani yako.
you lack peace with your neighbor.
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe Mungu wetu
So our God
ni Mungu asiye na upendeleo.
is God who is no respect of persons.
Haleluya. Ni Mungu asiye na upendeleo.
Hallelujah. God who is no respect of persons.
Tusomee Waebrania 4:1.
Read for us Hebrews 4:1.
Mbona mwingine aokolewe na mwingine asiokolewe?
Why should one be saved and one not to be saved?
Tuko ndani ya neno hilo moja hilo.
You are in the same common word.
Lakini mwingine hapa aokolewe, mwingine hapa asiokolewe.
But one to be saved here and one not to be saved next to him.
Ndio anasema ahadi zingaliko za kuingia katika mema.
That's why he says, the promise is still there to rest.
Ahadi za baraka zingaliko, maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika bado.
The promise of blessings are still there. Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever. He'll never change.
Hatabadilika.
And he'll never change.
Anasema ishara hizi zinafuatana na wale waamini.
He said these signs will follow those who believe.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
In my name they'll cast out demons. They'll speak in new tongues.
Sasa yeye hana upendeleo.
So, he is not respect of persons.
Kornelio akaamini akaokolewa.
Cornelius believed, he was saved.
Zakayo akaamini akaokolewa.
Zacchaeus believed, then he was saved.
Tusomee.
Read for us.
Ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tulihubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tunaoamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached as well as unto them, but the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. For we which have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world.
Anasema ahadi ingaliko ya kuingia katika mema.
He says the promise to the rest is still there.
Ahadi ingaliko ya kuingia katika uzima kwa imani.
The promise is still there to get to life by faith.
Ahadi ingaliko ya kuingia katika baraka.
The promise is still there to get to blessings.
Ahadi ingaliko ya kupata amani katika maisha yako.
The promise is still there to get peace in your life.
Maana Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata.
Because Jesus has not changed. The same yesterday, today, and forever.
Lakini anasemaje?
But what does he say?
Ni kweli sisi nasi tulihubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lilosikiwa halikuwafaa hao, sababu hawakuamini.
It's true you are preached to the same gospel like them, but the word we heard never benefited them because they never believed.
Walisikia wakaliacha hapo hapo, wakaendelea na akili zao na hofu zao.
They truly heard and left it right there. Moved on with their understanding and their fears.
Hawakuamini ni Mungu,
They never believed it's God,
kwamba Yesu yu hai.
that Jesus is alive.
Wakaendelea kutegemea akili zao.
They continued leaning on understanding.
Maombi tu niokoke na hili, maombi tu nipone hili.
Only prayers to be saved from this. Only prayers to recover from this.
Oh, hizo ni akili zako hapo.
Okay? Those are your own understandings.
Lakini anasema sisi tuliamini, tuliingia katika roho.
But he says, for us who believe, we go to rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa hawakuingia, walisikia kweli neno lakini hawakuliamini.
They didn't get to rest. They truly heard the word, but they never believed in the word.
Ijapokuwa kazi ilimalizika, damu ilimwagika ya mwana kondoo Yesu Kristo Bwana wetu, ikaosha dhambi yote.
Though the works were finished, the blood was shed of the Lord Jesus Christ, our Lord, and cleansed all the sins.
Lakini waliposikia neno linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, walisema aibu gani hiyo?
But when they heard the word, it says, confess your faults to one another and pray. Which type of shame is this?
Hawakuamini, hawakuingia katika raha ya utakaso, wakabaki na dhambi zao
They never believed. They never go to rest of life. They remain with their sins condemning them.
zikawahukumu, ijapokuwa kazi ya msamaha ilimalizika pale msalabani.
They condemn them though the work of forgiveness was finished.
Yesu alimwaga damu akasema imekwisha, lakini dhambi zao ziliendelea kuwahukumu, maana hawakuamini waliposikia neno la Mungu.
Jesus shed the blood and said it's finished. But their sins continued condemning them because they never believed when they heard the word.
Wakaendelea kuona aibu kama siku zile za kwanza Yesu hajakuweko.
They continued being ashamed. Like the first days before Jesus came.
Hata baada ya kusikia Yesu
After hearing Jesus
anasema mimi sikuja kuokoa wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu, angawa wafurahi, Yesu alikuja kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi.
says, I never came for the righteous, but for the sinners, at least to be happy and say, Jesus came for my sake as a sinner, at least to cheer up.
Angawa wachangamke, waliendelea kuona haya,
They continued being shy. They never believed.
hawakuamini. Sisi tunaoamini tuliingia katika raha.
But for us who believe, we go to rest.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi kwa hiyo mimi sishangai kuona mwingine anaokolewa hapa na mwingine haokolewi hapa.
That is it. So I'm not surprised seeing one saved and one is not saved.
Sisikii kukata tamaa, najua huyu hajaamini,
I don't feel discouraged. I know he doesn't believe.
hajaamini, huyu hajaamini.
He has not believed. This one has not believed here.
Haleluya! Wa mbali ataamini na ataokoka,
Hallelujah. One from far will believe
maana amesikia na akasema ni kweli.
because he has heard and he said it's very true. He was preached to and he was unable to believe
Alihubiriwa na akajaliwa kuamini kwamba kweli kinachonisumbua mimi ni dhambi yangu,
that truly what is afflicting me is my sins.
na ameondoa haya, anasema ile kweli, ataingia katika raha ya Mungu.
And he has done away with the shyness. He says the truth. He'll get to rest.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha yake, raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Let us therefore fear lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. For we which have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nawaambia msione mtu amekimbilia hapa mkaingilia na huyu ndugu anafanya nini hapa?
That's why I tell you, don't see one refugee to this place, then you question, what is he doing here?
Kwani wazee hawajui yuko hapa kwa nini?
Don't the elders know where he is?
Nataka tuwaambie yuko hapa kwa shida gani?
You want us to tell you why is he staying here?
Haleluya! Na wasema hivyo kwa sababu wamtakia kuokoka au ni kwa sababu ya tamaa zako za ulimwengu huu?
Hallelujah. And do you wish him salvation or you just have your own issues?
Kwani amekupunguzia nini kukaa kwako?
What is he taking from you coming here?
Wamulisha wewe, wamvika wewe.
Are you feeding him? Are you dressing him?
Haleluya!
Hallelujah.
Amen. Na wajua amekimbia hapa ana shida gani?
Amen. Do you know he has come here with which problem?
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi wa ndugu na wadada na
You brothers and sisters,
wataka waambiwe yuko hapa kwa sababu hili hili hili.
you want to be told he's here because of this and this.
Mambo yake ya ndani waambiwe wewe.
His inner stuff to be told unto you.
Kivipi?
How does that happen?
Je, wasema hivyo kwa sababu hamtakia kuokoka au ni kwa tamaa zako za dunia hii?
Do you say so because you wish him salvation or for your own lust of this world?
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe hivyo.
Don't be that way.
Amen.
Amen.
Mji huu unakimbia watu wengi. Ndio nikawaambia hapo nyumbani hapo.
This home, I told you in the past, don't see a visitor here, we welcome him here.
Msione mgeni yuko hapa amekuja tumemkaribisha hapa. Ni dada ni ndugu, karibu kwetu, karibu kwangu, hata kama ni shemeji yako.
Be it a brother or a sister, you welcome him to your home.
Kama alikuwa na safari ya kwako angekupigia simu naja.
He would have called you if he was coming to your home.
Lakini umefanya kumuona ameingia tayari hapa.
But you see him coming here.
Na ameambiwa karibu, anasema ni sawa.
He has been told welcome, he says okay.
Na anajua kuna shemegi yake, kuna dada yake na hakuja huko kwako.
He knows he has his in-law and he never came to him.
Muache mpaka yeye mwenyewe aseme anataka kuja kwako.
Leave him till he plans to come to your home.
Maana si mgeni wako, ni mgeni wetu sisi hapa.
Because it's not your visitor, our visitor here.
Haleluya.
Hallelujah.
Si twende kwangu, twende uende kwako, Bwana amekuja kwako.
Don't say, let's go to my home. Did he come to your home?
Haleluya.
Hallelujah.
Alikupigia simu naja huko nitakutembelea.
Did he call you, I'm coming to that place to visit?
Kwani huko kwako hajui njia.
Doesn't he know the way to your home?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Mwingine akawa ndugu dada akija hapa anamzungusha huko.
One used to move visitors here.
Sasa hapa ungekuwa na hivi, hapa panawaswa pajengwe hivi.
So we could be having this here. And we think of constructing this stuff.
Nikamwambia achana hiyo kazi, sio yako.
I told him, stop that assignment.
Wamjua amekuja na tatizo gani ndugu huyo dada?
Do you know what complication has brought him here?
Sasa anapokuona wewe wamtembeza, anaona umeagizwa na wazee.
So whenever you're moving him around, he thinks maybe the church elders have commanded you to do so.
Atasema kumbe mji huu ukija unabandikwa kazi, unaonyeshwa miradi ambayo itakufanywa.
He'll say, so when you come here, you'll be given a lot of, you'll be shown the projects to be done.
Na mtu akija ana tabu zake.
And when one comes here, he has his own problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana tabu zake, ni kampuni imefilisika, ni kazi haziendi vizuri, hana amani kwa mume na mke, amekimbilia usalama, angaa roho yake ifundishwe itulie.
He has his own problems. The works are not moving well. He doesn't have peace in the home. He is seeking for safety, the soul to be taught and be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No, no, don't do that.
Ndio nikamwambia ndugu, acha hiyo kazi.
That's why I told that brother, stop that assignment.
Anataka kwako dada yako atakwambia nitakuja kwako.
Whether he wants to come to your home, he'll tell you.
Tena ataaga wazee, mimi nimekuja kweli, tumemalizana nyinyi, lakini nataka kutembelea ndugu yangu hapa.
In fact, he'll say, I've come in here truly. I'm done with you, but I want to visit my brother here.
Unamwambia haya, enda kwa hiari yake basi.
We'll tell him go spontaneously, but not welcome, welcome to my home.
Lakini si karibu kwangu, karibu kwangu. Nawe tena ukija ukimpikia chai, wataka wachiwe kitu hapo, na najua mimi sina kitu.
When you come, prepare tea for him. You want to be given something, yet he doesn't have anything for you.
Maana karibu hizo si bure.
Because welcome, not in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaja umempikia hata tena aseme haya amani, utasema
He comes, you prepare tea, now peace.
kutoka kote huko hata ngaa 100.
All the travel, at least 100 shillings for me.
Haya. Si umemwambia mwenyewe twende. Na mwenyewe alijua ni muungwana, ukienda mahali angalau na umemkaribisha mwenyewe sasa.
You told him to come. And he knew when he comes to your home, you've welcomed him yourself.
Ndio mimi sikuwa na karibu karibu nyingi nikijua.
That's why I never used to welcome people to my home.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Kwa hivyo mbona huyu aokoke huyu asiokoke?
So, why should one be saved and one not to be saved?
Huyu abarikiwe huyu asibarikiwe?
One to be blessed, one not to be blessed.
Na neno la hubiriwa ni hilo moja.
And the common word is preached to them.
Maana nategemea mtu amepokeaje.
It depends on how one receives.
Bwana Yesu akasema, haleluya, katika Yohana alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea.
The Lord Jesus said, hallelujah, in the book of John, he came to those who are his, but those who are his never received him.
Lakini wale waliopokea wale walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
But those who received gave he power to be made the children of God.
Pewa uwezo wa kufanyika watoto.
They were given the power to be made the children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipata uwezo, wakaingia katika raha.
They got the power. Then they go to rest.
Ndio juzi Pastor Smith akashuhudia,
The other day, Pastor Smiley testified here.
alichelewa kupona magonjwa ya kaswende.
She was led to be healed from syphilis.
Maana missionary kweli kuna muda alihubiri sana neno ugonjwa wa kaswende na dalili zake, utasikia joto mwilini, haya viungo hivi, akadondoa kila ishara.
Because missionary truly, there's a time he preached a lot about syphilis. The symptoms, you'll feel the heat in the body. Now the limbs are not okay. He stated out everything down.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakujaliwa kuamini yeye,
She was not unable to believe.
na mimi nami sikujaliwa kuamini.
I too was not unable to believe.
Nikajivunia mimi kweli niliishi, nilizaliwa kweli, lakini
I was proud of that. Truly I was born, but
aliomba kweli missionary hapa magonjwa kadhaa, lakini mimi sikuona uponyaji mpaka nilipoamini baadaye.
missionary prayed here, but I never saw my own thing till I believed.
Maana nilikuwa najivunia mimi ujana wangu,
Because I was proud for myself, my youthful life.
nikawa na hesabu zinaa ni mtu aliyekomaa na mtu aliyekomaa,
I used to count adultery is between the adult people.
hata mimba yaweza kutungwa. Sasa mimi niliokolewa huko sijafika.
In fact, one can be pregnant, okay. So I was saved, I never got to that stuff.
Na nilifanya mengi yasiyo ya haki
And I committed a lot not right
kule utotoni kule, lakini nikahesabu ilikuwa sijafikia utu uzima.
in the childhood age. But I said I was still young that time.
Na kinachofanya ni watoto kweli, lakini wanafuatana ni tamaa hiyo,
And what we did is childish, but we had the lust with us.
wanachangamkiana ni tamaa hiyo.
They cheer to each other lust.
Na dhambi si yale matendo, ni yale mawazo.
And sin is not the act, but the thoughts.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye akawa na maswali, kumbe wanaotongozwa
She questioned. So those seduced
ni wasichana na wamama, na yeye yuko flat.
are girls and women. And she's just flat breast. Okay.
Akaingiwa na mawazo na shetani kutamani kutongozwa,
She got to questions, desiring to be seduced.
hivyo akahesabiwa dhambi, maana ni yale mawazo hata.
That way she was counted a sinner because of the thoughts.
Sasa atongozwe, alafu baada ya kutongozwa
Now to be seduced after that, what is it?
akahesabiwa dhambi, akahukumiwa sawa sawa na wale wafanyao.
She was counted to be a sinner. She was condemned according to those who do.
Maana kuna askari mwenye kofia na kuna askari plain clothes.
Because there's a soldier with a crown and one with the plain clothes.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaona mashaka tu yanamfuata, nini?
She had problems coming unto her. What is the cause of this?
Na mimi sikutembea huko.
And I never moved in the world.
Mimi nami nikaona tabu zinanifuata.
I too had problems with me. I'm prayed for, I'm not healed.
Naombewa siponi, naombewa na nina imani kwa Mungu.
And I truly believed in God.
Lakini hilo sikulaamini hilo.
But I never believed in this.
Kuingia katika raha ya kupona kaswende.
Getting to rest of healing from syphilis.
Mpaka baadaye sana nilichelewa.
Till later on, I was very late.
Nilijivunia mimi zinaa ni uende majengo,
I was proud for me. Adultery is going to Majengo.
mtu aliyekomaa na mtu aliyekomaa.
Between two grown-ups.
Sikuingia katika raha ya uzima.
I never go to rest of life.
Je, wewe uko humu una dhiki na masumbufu, uingii katika baraka?
You are here. You have problems with you and sufferings. You don't get to blessings.
Hili neno likuhubiriwa, wajaliwa kupokea.
When the word is preached, are you unable to believe?
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respecter of persons.
Tumtolee Mungu jengo hili, tolee Mungu zaka na shukurani.
Let's give unto God. There's a construction. We give unto God tithe and thanksgiving.
Huna hata shilingi, lakini ujaliwe kuamini.
You don't have a shilling, but be able to believe.
Kweli Mungu, usikie kweli, hiyo ndio haki.
Feel truly that is right.
Mungu ukanifanyia mlango, nami nitashiriki angaa hili.
God should do make a way for me. I'll also partake here and here.
Ujaliwe kupokea, utaona mlango huu kesho, utaona mlango.
Be enabled to receive. You'll see a door opening up tomorrow. A door will open up for you.
Ujaliwe kupenda kule moyoni, ujaliwe kufurahia kule moyoni, ujaliwe kutaka kule moyoni, ujaliwe kuamini kule moyoni, kutamani nawe upate utende.
Be enabled to love in your heart. Be enabled to cheer up in your heart. Be enabled to desire in your heart. Be enabled to believe in your heart. Deciding to get something and do.
Umekubaliana hii kweli ndio kweli ya baraka.
You've accepted this truth here.
Lakini wasema si hao wanavyo, si hao ni vile wamefanikiwa, si nao kwa sababu wana kazi.
But you say they have everything with them. Because they prospered in life. Because they're employed.
Basi nawe hutaingia katika raha.
No, you'll never get to rest.
Na si kwamba huna kitu, lakini kile ulichonacho wakiona ni kidogo.
And it doesn't mean you have nothing. But what you have, you count it very little.
Hao wanafanya maana wanavyo.
They are doing because they have everything with them.
Usione mtu amekufaa hati ni kwa sababu ana vingi.
Don't see one benefiting you. Then you say he has everything with him.
Huwa amependa.
Normally, he has loved to give you something.
Amependa.
He has loved to give you something.
Haleluya.
Hallelujah.
Usione mtu amekupa kitu ukaona yeye anavyo ndio maana.
Don't see one giving you something. Then you think he has everything. That's why he's doing so.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukiwa mtu wa kutaka kupokea hutaona baraka.
And if you want to receive things, you'll never see blessings.
Kule kupokea mtu amekutendea mema sio kubarikiwa.
Receiving something, one doing something good unto you doesn't mean a blessing to you.
Kubarikiwa kwaje wewe ukitoa kitu, ukibariki mwingine, ukifaa mwingine.
A blessing comes from you doing something, blessing someone else, benefiting someone else.
Amen.
Amen.
Maana alisema toeni vitu ndio mtapata vitu.
Because he said, give things, you shall get them back.
Aliye nacho ataongezewa.
One with something shall be added more.
Sasa kule kufanya huwa wasema ninacho.
So, doing normally, you say, I have something with me.
Utoe 100 wasema nina pesa.
You give 100 saying, I have money.
Huwa unamwambia Mungu mimi ni tajiri na pesa.
Normally you tell God, I'm rich of money.
Maana afanyaye kitu anaonekana anacho.
Because one doing something sounds to be having something.
Mungu anasema nitamuongezea huyu.
God says, I'll increase him.
Maana umesema ninazo.
Because you've said, I have something with me.
Hata kila kuna anasema yule si mdogo. Kumbe hata umemwambia Mungu ninazo.
So this is not a small person here. You've told God, I have them.
Haleluya. Na mti uzao ndio unapaliliwa uendelee kuzaa.
Hallelujah. And a bearing tree is targeted to continue bringing forth.
Na Yesu alisema katika Luka 16:10, yeye aliye mwaminifu kwa kile kichache atapewa kuwa mwaminifu kwa yale makubwa.
And Jesus said in the book of Luke 16:10, him who is faithful in the little shall be given to be faithful in the great.
Na wewe usemaye kila saa mimi ni wakusaidiwa tu,
And you need to help every time, help every time.
kusaidiwa, wafurahia kusaidiwa kila saa, kugonga milango ya wandugu na wadada kana kwamba huna kitu.
You are happy being provided for. Knocking on brethren doors as if you've nothing with you.
Wewe saa yote wa kuona watu unafaa wakutendee,
Every time you feel people should provide for you, you will remain in that state without anything with you.
utabaki hivyo bila kitu. Lakini wewe kufanyia mwingine kitu, kumtumikia Mungu
But you doing something for someone else and serving God.
kwa hakika kwamba hii ndio kweli, kwa imani utaingia katika raha ya kufanikiwa.
Certainly this is the truth here. By faith, you will get to rest.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Tusomee hiyo Luka 16:10.
Read for us Luke 16:10.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
He that is faithful in that which is least is faithful also in much, and he that is unjust in the least is unjust also in much.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliye mwaminifu kwa lililo dogo atapewa kuwa mwaminifu wa makubwa, maana makubwa yatamujia.
One who is faithful in the least will be given to be faithful in the much, because the great will come unto him.
Haleluya, makubwa yatamujia.
Hallelujah. The great will come unto him.
Ndio akasema aliye nacho ataongezewa.
That's why he said, one with something shall be increased.
Uone, Mungu akuone umwaminifu kwa ile 100, kwa ile 50, utapewa uwezo wa 500 kesho na 1000 kesho na 1000.
God to see you. You are faithful in the 100, in the 50 shillings, will be given the power to have 1,000 shillings and a thousands.
Mungu ataonekana tu.
God will be seen surely.
Watamani kuwa na meza kama hii, na hata ile stuli yenyewe kuisafisha huwezi, waiacha chafu.
You decide to have a table like this one here. And cleaning the small stool you can't. You leave it dirty.
Lakini watamani vitu kama hivi nyumbani kwako.
But you desire such a big things in your home.
Na hii stuli yenyewe hii kuipangusa vumbi huwezi, haitakuja hiyo meza mpaka kwanza uwe uweze kutunza hii kidogo.
And only a stool here. Just cleaning it you can't. It will never come unto you. It's until first you can keep this clean.
Hii basikili hata repair yake inakushinda, hata umeweka kwa gala, watamani gari na hii basikili imekushinda kivipi?
You can't even repair a bicycle. You put in the store. You desire a vehicle. How does that happen?
Amen.
Amen.
Huna uaminifu wa kutunza hii basikili, hata imekongoloka chuma cha shilingi 100, wasema hii ni gharama, lakini Mungu nipe gari, Mungu nipe.
You are not faithful to repair the bicycle. Just 100 shillings, you say it's so costly. But God give me a vehicle. God give me a vehicle.
Kivipi?
How does that happen?
Hiki kidogo huwezi kutunza hiki, watakaje kikubwa vipi?
The little you can't keep. How do you expect the greater?
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka uweze hiki kidogo.
It's until you're able to manage this.
Mungu akiona waweza kukitunza.
God to see you keeping this good.
Ni kisafi kila saa, imechakaa waipaka rangi,
Clean every time. Worn out, but you paint it later.
umeiandika huko nyuma wema wa Mungu
You've written behind there the goodness of God, showing you're happy with this.
kuonyesha unafurahia, unaiosha.
You clean it.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hii ni matope tupu, hata inaoza na kutu, lakini unawasa helikopta.
But this mud here, it's even full of rusting, but you're thinking of the helicopter.
Wadanganya wanao, siku moja atatembea na helikopta kutaianguka hapa.
You're deceiving your children will have a helicopter one day here.
Na hii basikili huwezi kuitunza.
And the bicycle here, you can't keep it well.
Uwe mwaminifu kwanza na kidogo hiki.
Be faithful with the little here.
Mungu akiona unaweza kukitunza hiki.
God to see you able to keep this.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio baraka ziko, ahadi ya mema bado iko,
That's why blessings are there. The promise of good is still there.
lakini ujaliwe kuamini haya madogo.
But being able to believe in this,
Je, la Mungu hili la kukuokoa unalipokea?
of God here meant to save you. Do you receive?
Hii kichache, hii kidogo hicho unakitunza?
The little you have here, do you keep it well?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
He that is faithful in that which is least is faithful also in much, and he that is unjust in the least is unjust also in much.
Wewe kumfahamu mwingine hata 50 yenyewe ni shida,
At least giving 150 shillings is a problem to you.
lakini una mawazo kwamba akinipa 1000 nitafanya maajabu. Maajabu gani?
But to think, should I have 1,000 and do wonders?
Ikiwa hii 50 hufanyi maajabu, waona ni kupoteza, basi hata 1000 hutaweza.
If 50 shillings you don't do wonders, you think you're losing. So even 1,000 shillings you won't do anything.
Huwezi kuwekwa mamlaka kwa makubwa.
You can't be authorized upon many things.
Kwanza uonekane unaweza hii.
First of all, be seen you are able to do this.
Hii kidogo una uwezo wa kufaa mwingine, mwaminifu nacho, unaweza kutii Mungu na hii kidogo.
The little here, you have the power to benefit someone else, and you are faithful in. You are able to obey God with the little you have.
Hata mwingine aseme asante ndugu, asante dada.
Want to say thank you, brother.
Tena unafanya hivyo kwa moyo mweupe.
You do that with a pure heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo kesho Mungu atakupa kuwa na makubwa sasa.
That's when tomorrow God will give you to have much with you.
Maana amekuona mwaminifu kwa hichi kichache, kufaa jirani, kufaa kanisa.
Because he has seen you faithful in the little here, benefiting your neighbor, benefiting the church.
Ndio kuna ndugu ameamua hapa, haijakamilika, msiseme sasa iko hivi, si mtu aweza kuteremka, bado kazi bado.
That's why there's a brother who has decided. It's not, the rail is still made.
Wameenda kutayarisha vifaa vingine wanarudi.
They've gone to prepare more materials.
Ni ndugu yeye amesikia kubadilisha hizi reli.
Our brothers just felt like changing this appearance here.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba ana nguvu.
It doesn't mean he's so rich.
Ndio usione mtu anafanya kitu ukasema watu wanazo.
Don't see one doing something and say he's so rich.
Hawana.
No.
Ni kule kupenda, ni kule kutaka.
They just love and ready to do.
Kujifunza kuwa mwaminifu wa kichache.
Learning to be faithful in the least.
Kupokea sio kubarikiwa.
Receiving doesn't mean you're blessed.
Wewe wataka wandugu wakupe saa yote, wadada wakufanyie saa yote.
You want brethren to give you every time and do something for you every time.
Lakini wewe kufanyia mwingine umzito.
But you doing to something someone else is so stiff for you.
Na anasema aliye nacho ataongezewa, na yule hana atanyang'anywa hata kile alicho nacho.
And he says, one with something shall be added more, and one without, he'll be denied even the little he has.
Basi utaona kila saa umuhitaji kwenda tu, umuhitaji kwenda tu, utaona kila saa umuhitaji kwenda tu.
So every time he'll be needy and needy every time. Every time you're just needy and needy.
Maana baraka zaja si kwa imani tu, bali kwa mtendaji wa neno.
Because blessings come not only by faith, but to the doer of the word.
Haleluya!
Hallelujah. You believe, then again, be the doer of the word.
Uamini tena uwe mtendaji wa neno. Uaminifu kwa Mungu.
Be faithful to God.
Ndivyo anavyosema hivyo katika Yakobo
That's how it says in James
2:24.
2:24.
Mtu huhesabiwa haki si kwa imani tu, lakini imani ndio step ya kwanza.
One is justified not by faith only, but faith is the first step.
Kuwa na hakika Mungu yuko, anabariki wanaomtolea,
Being certain God is, He blesses those who serve Him.
alafu utende.
Then do something.
Wataka amani katikati ya wandugu na wadada, ujifunze kuwa na maneno ya kutia wengine amani.
You want peace in the midst of brethren. Learn to have the words to give others peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wataka amani na watu, na ya kutoka mdomoni si ya amani, ni ya ugomvi, ya vita.
You want peace with people, and what comes from your mouth doesn't bring peace. Wrangles, fighting.
Tena utaka amani vipi?
Again, you want peace. How?
Kama wataka amani, uwe mtu wa kunena ya amani kwa wengine.
If you want peace, be one who speaks peace to other people.
Maana atapandacho mtu ndicho mtu atavuna.
Because what one sows is what he'll reap.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio kweli.
And that is very true.
Unaamini kupata amani?
You believe in getting peace.
Haya ndio tukasoma juzi wa Efeso 4:29.
Now, we read the other day Ephesians 4.
Kila mmoja awe na neno la kumfaa mhitaji.
Everybody to have the words to benefit someone else.
Kila mmoja ana maneno ya kumfaa mhitaji.
Everybody have the words to benefit someone else.
Ndio nikaanza onyo hilo mimi.
That's why I started with that warning.
Umeona mtu amekimbilia hapa, awe mdogo awe mkubwa,
You've seen one coming here, young or old.
hujui amekimbilia usalama kwa jambo gani, hujui kilichomkimbiza huko ni nini.
You don't know why is he coming here. You don't know what made him come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe kwa tamaa zako za dunia hii,
You, for your lust of this world,
kwa nini huyu yuko hivi?
why is he staying here? Why is he doing this?
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe hivyo.
Don't be that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna atakaye mabaya.
No one wants evil.
Kila mmoja anataka amani.
Everybody is seeking for peace.
Hata wa dunia wanasema, ukiona mtu amekimbia, hata Biblia inasema kabisa, mtu anafukuzwa huko, huyo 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 huyo, alafu aone mlango wako uko wazi, akimbilia humo ndani na anafukuzwa.
Even the heathen say, the Bible saying so. One is chased from far there. Then to see your door open and hide himself in, and is chased away by people.
Usimtoe kwa hao watu maadui.
Don't submit him to the enemies.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Where is he? Where is he?
Ndio huyo pita.
He has gone down there.
Hata Rahabu aliokolewa kwa kuokoa watu wanakufa, akasamehewa dhambi nyingi.
Rahab was saved by saving people. She was forgiven her many sins.
Ndio hao hao hao, na kumbe amewaficha hapo ndani.
There they are. Yet she has hidden them on the ceiling.
Mbona wewe una roho ya kumtoa mtu arudi mabayani kivipi?
Why do you have a spirit to get one to evil again?
Haleluya.
Hallelujah.
Wajua amekimbilia usalama, amefukuzwa na lipi huko alikotoka?
Do you know who is chasing him and what is chasing him away?
Na humulishi wewe, hajakwambia nipe unga.
And you don't feed him. He has not told you, give me the flour.
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How?
Ukaambiwa aliyekimbia unaweza kumuokoa naye?
Should you be told what brought him here? Can you save him?
Amen.
Amen.
Haya.
Okay then.
Huyo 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 huyo.
There he is, there he is.
Unamhifadhi.
You accommodate him.
Utafute kumuelewa shida gani huyu?
Seek to understand what's the problem here.
Shida gani iko?
What is the problem here?
Kuna nini? Hata wafukuzwa.
What is happening that people are chasing him?
Haya.
Okay.
Unatafuta kumuokoa sasa.
You seek to save him.
Haya usifanye. Kweli lakini haya rudi.
Don't do this. Truly, now go back.
Wameenda hivi.
They've gone this side.
Haya rudi hivi.
You go by this side.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini amekimbia kwako.
But he's coming to a place.
Wasema toka toka.
You say, get out, get out.
Toka uende.
Get out and go.
Taniletea tabu mimi hapa.
You are bringing your problems here.
Niambiwe mimi ndimi mubaya.
Then I'm told to be evil here.
Kivipi?
How?
Si utafute kujua ndugu huyu, dada huyu, jirani huyu amekimbilia hapa kwangu.
Seek to know this brother, this sister, this neighbor running to this place.
Shida ni nini?
What is the problem?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Hey, ikiwa wewe
Now, if you,
huyu jirani mmoja huwezi kumtakia amani, wataka famili kubwa ya kivipi?
one neighbor, you can't keep him, wishing him peace, you want a bigger family for what?
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mke mmoja amekushinda.
Only one person here.
Huyu mume mmoja amekushinda.
Only one person has defeated you.
Huyu mwana mmoja amekushinda kumlea.
Only one child, you can't keep him good.
Tena waomba uwe na famili kubwa.
Then you are praying to have a bigger family.
Na huyu mmoja amekushinda kivipi?
And this one person has defeated you here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
He that is faithful in that which is least is faithful also in much, and he that is unjust in the least is unjust also in much.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukitaka uingie katika baraka, jizoeze kile kidogo ulicho nacho.
If you want to get to blessings, learn the little you have.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu watoe vyao vingi, wewe ingia kwa vyako vichache.
People to give their riches, you get to the little you have.
Maana kinasema chuo, waliokuja saa 1, waliokuja saa 3 na saa 6 na saa 9 na saa 11, dinari ni moja.
Because the Bible says, those who came at 7, those who came at 9, and one who came at midday, 3 afternoon, and 5 in the evening, the reward is the same.
Wote walipata baraka.
All got the blessings because they were faithful, fulfilling the command of the master who employed them.
Maana walikuwa waaminifu kutimiza agizo la bwana kubwa aliyewaajiri. Ni saa 11 kweli, lakini alitimiza alivyoagizwa.
It's late 5 at truly, but he fulfilled how he was assigned.
Dinari ni moja.
The reward is the same.
Na wewe ulikuja tangu saa 1, umetimiza ulivyoagizwa.
And you came from 7, you fulfill how you are commanded. The reward is the same.
Dinari ni moja. Na aliyekuja saa 9 lakini ametimiza alivyoagizwa na bwana kubwa, dinari ni moja.
And one who came at afternoon, but he has fulfilled how he was assigned by the master. The reward is the same.
Mwingine akasema, mimi tangu saa 1 niko hapa shambani.
One said, from 7 I'm here in the farm.
Huyo amekuja saa 11.
He came late at 5.
Saa 11, lakini kile kipande amekatiwa alime, amemaliza.
So at 5, but the portion he was given, he has finished up.
Na malipo ni dinari moja.
And the reward is the same, 1 pound.
Akaambiwa haya niache mwenyewe, nilipe nilivyoamua, hiyo si yako.
He was told, leave me, let me pay as I decided, not your business.
Tumepatana nikupe nini? Dinari. Haya, enda zako kwa amani, sijakudhulumu.
What did he agree? 1 pound. Now go thy way in peace. I have not oppressed you.
Umekuja kweli saa 1, lakini hiyo saa 1 ulipokuja tulipatana mshahara ni shilingi ngapi?
You came at 7 truly. But when you came at 7, what was the salary here?
Ni dinari moja.
1 pound.
Na hivi mimi nimekupa ngapi?
How much have I given you?
Dinari.
1 pound.
Aenda zako kwa amani.
Now go thy way in peace.
Wacha kusema huyu amekuja saa 1 au saa 11 tena wampa dinari.
Don't say he came late at 5. Maybe 5, then you give him 1 pound.
Hilo si lako.
That's not your business.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo si lako.
That's not your business.
Amen.
Amen.
Ndio msomo watu wa wivu, wivu, wivu.
Don't be here and envious.
Haleluya.
Hallelujah.
Husuda, wivu, kijicho.
Envy and jealousy.
Hutaki kufanikiwa kwa mwingine.
You don't want someone else to prosper.
Hutaki amani ya mwingine.
You don't want someone else to have peace.
Basi nawe hutaona mema kwa mwingine.
So you'll never see good things on your way.
Maana Mungu habariki mtu mwenye hali kama hiyo.
Because God doesn't bless an envious person.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kuona mema.
You can't see good things with him.
Amani ya mwingine sio furaha yako.
Somebody's peace is not your joy.
Kufanikiwa kwa mwingine sio furaha yako.
Somebody's success is not your joy.
Una roho mbaya isiyo ya kuokoa.
You have an evil spirit with you that doesn't save.
Ndio maana waweza kuona umwaki kweli kwa lile,
That's why you can see you are right in this,
lakini kwa sababu mema ya mwingine sio furaha yako, hicho ndicho kizuizi cha mema yako.
but because somebody's good things are not joy to you, that is the hindrance to your goodness now.
Hicho ndio anasema katika Zaburi 24, tusomee.
That's why it says in Psalms 24, read for us.
Tuona wewe Mkristo unakaa kanisani, lakini una mema hufikii, usiwe na haraka, tulia, maana Mungu hana upendeleo.
When you say you are Christian, but there are good things you don't attain, don't make haste. Be settled because God is not respecter of persons.
Ndio unamtumikia Mungu kweli, tena tolea Mungu kweli, lakini mbona sifikii baraka hizo?
Find you are serving God truly. You are giving unto God truly. But why don't you attain the blessings?
Tulia.
Be settled.
Yaweza kuwa wafanya hivyo kweli, una mikono safi kweli, itendayo haki kweli, lakini kwa njia nyingine una upungufu mahali ambao hauridhishi Mungu.
Maybe you are doing so truly. You have clean hands truly, doing righteousness truly, but in one way, you have a shortage somewhere that doesn't please God.
Ndio akasema Daudi, heri mwenye mikono safi na moyo mweupe, ambaye hashiriki ubatili,
That's why I say, David, blessed is one with clean hands and a pure heart, whom doesn't partake in vanity.
tena haapi kwa hila, huyo ndiye atapata baraka kwa Bwana.
Again, doesn't he swear guilely, he'll get the blessings.
Oh, mwenye mikono safi ambaye mikono yake inatenda mema, hadhulumu mtu kwa mikono yake, hachukui cha mtu sio haki, anamtolea Mungu sawa sawa.
Okay? One with clean hands, whose hands are doing good, he doesn't oppress anyone. He doesn't take somebody's property here. He's giving unto God very well.
Tena si hivyo tu, hashiriki njia za ubatili.
Again, not only that, he doesn't partake in the ways of vanity.
Uovu anaukimbia, dhambi anaikimbia, uchungu anaukimbia, kwa matukano haingii huko, kwa chuki haingii huko.
He runs away from iniquity. He's fleeing away from sin. Bitterness running away from it. From insults, that doesn't engage him. From hatred, doesn't get him.
Tena si mtu wa kuapa kwa hila.
Again, not one swearing guilely.
Mahali amekosea anasema, wandugu nisameheni, hapa nimekosea.
Where he's wrong, he says, brethren, forgive me a wrong here.
Haoni aibu kwa dhambi zake, huyu atapata baraka.
He's not ashamed of his own sins. He'll get the blessing, this person here.
Haleluya!
Hallelujah. He'll get the blessings from the Lord.
Atapata baraka kwa Bwana. Tusomee Zaburi 24:4.
Read for us Psalms 24:4.
Hapo kuna masomo mengi hapo.
There's a lot to study here.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, ee Mungu wa Yakobo.
Haya basi.
He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully, he shall receive the blessings from the Lord and the righteousness from the God of his salvation. This is a generation of them that seek him, that seek thy face, O Jacob.
Mtu aliye na mikono safi
One with clean hands.
katikati ya majirani, matendo yake yanapendeza watu.
In the midst of neighbors, his works please.
Kama vile Biblia inavyosema, Yesu alikuwa akipendeza wanadamu na Mungu.
As the Bible says, Jesus grew, pleasing men and God.
Alikuwa kimo akipendeza Mungu pamoja na wanadamu.
He grew in stature, pleasing God together with human beings.
Matendo mema.
Good works.
Tena kwa moyo mweupe.
Again, pure-heartedly.
Ndio umefanya matendo mema kweli, umemtolea Mungu zaka kweli, umeshiriki mijengo kweli, lakini kule moyoni, moyo si safi.
Fine. You've done good truly. You've given unto God tithe. You partaken in the constructions. But in your heart, your heart is not pure.
Ukifika kwa upungufu unasikia kujuta, ni kama umepoteza.
When you get to shortages, you feel regretting, why did I do that?
Mbona tena nifanye tena nipate dhiki ile, tena nipate uharibifu ule?
Why should I do and encounter this problem with me? And encounter this destruction here?
Basi wafanya moyo si safi.
So your heart is not pure.
Haleluya.
Hallelujah.
Ona tena unajuta, unanungunika, maana umefikia kwa magumu, maana njaa imekuja.
Why do you regret again? You mama, why? Because you've got to hardships. Because hunger has come to your way.
Na hata ulifanya mpaka wandugu wakasema, ah, asante ndugu,
And you did till brethren say, thank you so much.
lakini tena moyo wako si safi.
But again, your heart is not pure.
Haleluya.
Hallelujah.
Umkaribishaji kweli nyumbani kwako na ukarimu mwingi kweli, lakini tena ndugu huyo akiondoka pale akisema anaenda kwetu,
You welcome people in your home truly and very kind. But again, when this brother leaves your home,
moyoni hufanyi hivyo kwa moyo mweupe, unafyolea watu tena na watu wengine sijui ni kuzunguka miji ya watu sasa yote, hawatulii kwao, wana nini hao?
in your heart, you don't do that with a pure heart. You ridicule to people again. Some people I don't know. Only moving to people's homes here. They are not settled in their home. What's the problem here?
Umefanya jema kweli, hata umebariki ndugu kweli, hata umetoa umeona umfae ndugu kweli,
You've done something good here. You've blessed a brother truly. You've benefited someone else.
hata amesema asante, lakini tena unafyoa tena.
He has said thank you. But again, you speak ill.
Ndio mmoja wakati wa missionary alisikia ushuhuda,
That's why one, during the era of missionary, I had a testimony.
Aliletea wandugu mahindi,
A brother was brought for maize.
sijui alitoa nini, wandugu wakashangilia.
I don't know what he gave. Brethren cheered up and cheered up.
Sijui alitoa magunia ya unga, sijui ni nini.
I don't know whether he gave bags of maize, yet not with a pure heart.
Kumbe si kwa moyo mweupe. Kama haikulimwa mngepiga makofi. Hata watu wameshangilia, ndugu, Mungu akubariki sana.
People cheered, brother, God bless you so much.
Amefanya jambo la kuridhisha, mikono safi.
He has done something to please. Clean hands.
Siku moja ushuhuda nikasikia akaja na majembe sasa, ameyaweka mipini na ameyanoa.
One day, I had a testimony. He came with a hose. The hose is sharpened.
Akasema, ndugu Charo, shika jembe hili.
He said, Brother Charo, take a hoe here.
Wale sijui ni wale aliowabariki vipeto vya mahindi, na wewe shika hili.
I don't know the ones he blessed with the maize.
Ni nini?
What is it?
Rudini shambani.
Let's go back to the farm.
Pokee vya watu bure bure. Ijapo hakuzungumza hayo, lakini anazungumza hapo moyoni.
He didn't speak openly, but in his heart.
Angalia, amefanya haki ya kumletea baraka, lakini si kwa moyo safi.
Now he has done something to bring him blessings, but not with a pure heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Sidhani kama alibarikiwa ndugu.
I don't think that brother was blessed from there.
Ndio mweza kuona watu wanasumbuka humu humu humu.
You can see brethren suffering around here.
Wanafika mahali mimi nabariki, nalisha, lakini sioni mema.
They get to a point, I'm feeding, but I don't see good things with him.
Kumbe hapa moyoni si safi moyo wake.
Yet in his heart is not pure.
Anasema wahubiri wameacha shughuli, wanatembea tu humu humu.
He is saying preachers are just walking around here.
Wanangoja kupewa tu, sijui shika hiki shika hiki.
They are waiting to be provided for. Take this, take this. Okay.
Acha.
What?
Oh, warudi kwa kazi zao.
Okay. They go back to their works, you mean?
Haleluya.
Hallelujah.
Na waliacha hizo kazi zao kwa ajili yako wewe upate uzima.
And they forsook their works for the sake of you to get life.
Haleluya.
Hallelujah.
Upate amani ulionayo na kufanikiwa uliko nako.
And get the peace you have and the prosperity you have.
Ndio mkiona watu humo hawafanikiwi, msiwaitikie tu, ndugu funga macho.
When you see people not succeeding here, don't just say, brother, close your eyes.
Maana kweli unastahili kubarikiwa wewe.
Because truly you ought to be blessed.
Mfundishe huyu mtu.
Teach this person here.
Ndio wewe wajivunia una mikono haki kweli ya kutenda mema, lakini je, moyo ni mweupe?
Fine, you are proud of clean hands to do good, but is your heart pure?
Umefanya hivyo kweli ni sawa.
You've done so truly, it's okay.
Je, uko nyumbani una amani na mkeo?
At home, do you have peace with your wife?
Yaweza kuwa haya matendo yako mema haya unayafunika na kule nyumbani ukifika umgomvi, huna amani na mke.
Maybe your good works here, you are covering when you go home. You are full of wrangles, no peace with your wife.
Ndio mtu kama huyo mimi namfananisha na kuku.
That's why such a person, I like him to a chicken.
Anafanya hivyo kweli, lakini moyo si mweupe.
He's doing well truly, but the heart is not pure.
Umejaa vita na mke, vita na majirani, anafunika ule wema amefanya.
Full of fighting with their wife, fighting the neighbors. He's covering the goodness he has done.
Ndio muwe watu wa kufundisha watu.
That's why be people who teach others.
Mikono safi na moyo mweupe, tena usishiriki ubatili.
Clean hands, pure heart. Again, don't partake in vanity.
Maana Mungu hapendezi na mtu ashirikiaye maneno ya ubatili.
God is not pleased by one partaking in vanity.
Ubatili ni uovu, maneno yasiyofaa.
Vanity is evil and righteous things.
Unaishi maisha ya kupenda dunia, maisha yasiyo safi.
You live a life to love the world. Unclean life.
Umetumikia Mungu kweli, tena unaenda mpango ya kando.
You've served God truly.
Haya, sasa unafunika tena.
Again, you go to affairs out of marriage. You cover everything down.
Haya, maneno yasiyofaa tena unashiriki tena.
Now, unrighteous things, you partake in them. Why?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wanaobarikiwa ni wenye mikono safi na mioyo meupe, wasioinua nafsi zao kwa ubatili wala kuapa kwa hila.
He says, those blessed are those with clean hands and pure heart, who don't live their souls or swearing deceitfully.
Mahali wamekosea anatubu ile kweli.
Where they are wrong, they repent the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali ameteleza dhambini anasema ile kweli, maana anaamini Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi, si kwa wenye haki.
Where he slips off to sin, he'll say the truth. Because he believed Jesus came to save the sinners.
Haoni aibu, atapata baraka kwa Bwana.
He's not ashamed. He'll get the blessing from the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Ndio muombe Bwana
Pray to God.
jalie kuwa na mikono safi.
Enable me to have clean hands.
Tena si mikono safi tu, hata watu wakanisifu na matendo mema, alafu nayafunika na moyo sio mweupe.
Not only clean hands. However, people praise me with good works. Then I cover them with unclean heart.
Moyoni umejaa uchungu na jirani, huna kusamehe ndugu dada,
In your heart, you're full of bitterness to your neighbor. You don't forgive a brother or sister.
umejaa fitina, uchungu, wivu, basi matendo yako yanafunika.
You are full of discord, bitterness, envy. So your works are covered down.
Ndio nikawapa mfano juzi hapa Jumapili, sawa sawa na kuku anaamka asubuhi
I gave you an example the other day here. Like a chicken waking up super early.
saa 12 kasoro yuko nje tayari.
Minutes to 6, the chicken is already out.
Mpaka saa 12 yaenda saa 1 narudi ndani ya nyumba.
Too late in the evening, it's coming back to the house, not filled yet.
Tena bado hajashiba. Unamuona bado hata kunaenda giza bado anatafuta hapo nje.
You see the chicken, it's dark, but still seeking food.
Hata ameingia humo ndani ya nyumba tena anatafuta bado anatafuta.
In the house, still seeking food.
Na ameshinda huko kwa manyasi huko akitafuta.
And it stayed all the way outside.
Hata mahindi ametupiwa huko nje.
It has been given the maize outside,
Lakini kutulia angaa ale angaa shibe.
but at least to settle and eat.
Tamwekea hata beseni la wiswa la mahindi.
You'll give a basin of mash.
Anadona mara moja tena analimwaga tena.
Only pick one and everything pour down.
Hata utauondoa ukauweke, maana anamwaga chini.
You live and keep because it's spoiling everything here.
Kae na njaa huyu.
Stay hungry there. Okay.
Anaenda huko kwa majani, kumejaa mchwa, kumejaa wadudu ambao ni chakula kizuri.
It will go to the bush where the termites are, at least good food here.
Ndio watoto wa kuku vifaranga wanatabu
That's why the chicks are suffering a lot.
mpaka jioni,
They all day moving and moving, following the mother.
Maana mama angaa tulia, angalau
The mother at least to stop and eat here.
amefanya wa.
At least bring all the...
Haya wadudu ndio hao.
Now the termites are here on the floor.
Anadona mara mbili mara tatu.
Pick only twice or three times.
Hata wamekuja angalau ndio wanaanza kudona wa.
When the chicks come, now everything is covered down.
Haya, hakuna kitu tena.
Okay then, nothing more.
Amefunika na mchanga tena.
You've covered everything down.
Haya, anaanza tena tena.
You start the journey again.
Basi wako nyuma sasa.
Now the chicks are behind there.
Mimi sitaki kuwa mwana wa kuku.
I don't want to be a chick.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanatabu.
They are suffering a lot.
Sawa sawa na mongofu.
Like a saved person too.
Mongofu.
A saved person.
Ndio mtaona wandugu wamechoka humo, wadada wamechoka.
You will see brethren tired here.
Wamechoka na miji yao.
They are tired with their homes.
Wanafundishwa maneno ya kuleta amani manyumbani.
They are taught words to bring peace in their homes.
Hawatunzi hayo.
They don't keep them.
Haleluya.
Hallelujah.
Amesimama kwa haki moja tu.
He is standing in one right.
Mimi natoa zaka kila siku, mbona sioni baraka?
I'm giving tithe every day. Deserve blessings.
Ufanye hivyo tena moyo wako uwe mweupe.
Do so. Again, your heart to be pure.
Anasema enyi wake tiini waume zenu, na enyi waume kaeni na wake zenu kwa hekima, kwa heshima.
He says, you have to be submissive. And you husbands, dwell with the wives with knowledge and honor.
Muwape heshima, ni chombo kidhaifu.
Giving them honor is a weaker vessel.
Umetoa kweli, hata wandugu wamesema ndugu ubarikiwe.
You've given brethren saying, then keep this word to here.
Tena hili nayo ulitunze nalo hili. Kumuona mke ni kitu cha maana.
Seeing a woman as an important person.
Maana bila hivyo unafunika hizi.
Without so, you are covering every good thing you're doing.
Huu wema wako unaufunika huu.
You are covering your goodness here.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaufunika tena.
You are covering your goodness here.
Haleluya. Maana yeye alisema usizini, ndiye alisema usiibe.
Hallelujah. He said, don't commit adultery and don't steal.
Na ndiye alisema usitukane.
And he said, don't insult.
Na ndiye alisema usichukie. Huyo mmoja huyo.
He said, don't hate. The same person.
Sasa iwapo hukufanya hili, umefanya hili, bado ni mwenye haki.
So if you fail to do one, you still have the condemnation with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio wako wa ndugu dada wamechoka huko.
That's why brethren are tired here.
Ndio awezaye kutuumba tuwezaye yote ni Mungu.
One who can create us to keep all this is God.
Tusomee tena hapo hapo tufunge.
Read for us again the same, we wind up.
Umuombe Bwana, nijalie kuwa na mikono safi na moyo wangu uwe mweupe.
Pray to the Lord. Enable me to have clean hands and my heart to be pure.
Moyo mweupe, moyo mwelekevu, wenye utiifu, uogopao Mungu, tafutao kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
A pure heart, a heart that is upright, that is obedient, that fears you, God, seeking to follow peace with all.
Usikae kwa haki moja tu umeikalia hiyo tu.
Don't keep one right with you only.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, Paulo alisema.
Seek diligently to have peace with all. Paul says so.
Na huo utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Mungu.
And the holiness without which you can't see God.
Na huo utakatifu sasa, amani na watu wote, midomo isiyo ya mizaha,
And the holiness now. Peace with all men. Not scornful in your mouth.
unayejifunza kusamehe watu, kuwa na amani na watu wote, kupenda ndugu.
Learning to forgive people. Having peace with all men. Loving brethren.
Ndugu wa kwanza ni baba na mama, na mkeo na mumeo, na kanisani.
The first brother is the father and the mother. Your wife with your husband. And the church.
Umetoa kweli, lakini tena utafute kwa bidii kwa nini?
You've given truly, but again follow peace.
Anasema hawa
He said, these people
ndio watu wako Mungu wanaokutafuta wewe.
are your people, God, who are seeking you.
Na haki watu kama hawa ndicho kizazi chako Bwana Mungu wa Yakobo.
And such a people is your generation, Lord God, God of Jacob,
Hawa watu kama ambao wana mikono safi na mioyo meupe, tena hawapi kwa hila wala nafsi zao hazinuki kwa ubatili.
who have clean hands and pure heart. They don't swear guiltily, neither do they lift up their souls.
Hawa ndio watapokea baraka na haki itokayo kwa wokovu wako Mungu.
These are the ones who will get blessed and the right from your salvation, God.
Maana hicho ndicho kizazi chako.
And that is your generation.
Haleluya.
Hallelujah.
Na awezaye kutuumba ni Bwana Yesu.
One who can create us, the Lord Jesus.
Yeye mwenyewe alisema katika Tito, nitajitakasia watu wawe miliki yako wenye juhudi katika mema.
He said himself in the book of Titus, I'll cleanse myself a people, those who are zealous in good works.
Hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana.
We can't on our own. One enabling us, the Lord Jesus.
Atuwezeshaye ni Bwana.
One enabling us, the Lord Jesus.
Tusomee hapo tena Zaburi huyo 24:4 mpaka 6.
Read for us. Psalms 24, 4-6.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, ee Mungu wa Yakobo.
He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully, he shall receive the blessing from the Lord God and righteousness from the God of his salvation. This is the generation of them that seek him, that seek thy face, Jacob.
Ndio mimi nikawa hapa na sadaka nzuri, bidii kwa kazi hizo ujenzi, bidii bidii,
I was right here with a good sacrifice, diligence in work of construction.
lakini asima haiponi.
But asthma is never healed.
Wiki moja ni mzima, wiki nyingine,
1 week well, 1 week down.
maana ninaifunika na uchungu.
Because I'm covering this with bitterness.
Nikienda nyumbani mwangu ni mtu wa kuhukumu maneno madogo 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 madogo.
When I go to my home, I condemn petty things.
Sasa wazee wanasema narimba huyu kijana huyu, bidii yote hii anafaa kuwa mzima huyu.
The elders say, remember the good work you're doing here, you ought to be well.
Wakafika mahali wazee wa kanisa, maana nimeungama hata
The church elders go to a point because I confessed everything.
njoo hapa, missionary amenituma nikuulize, je, umepona?
Now come here. Missionary sent me to ask you, are you well?
Nilikuwa na mzee Mnyambo baba yetu huyo,
Our father, Pastor Mnyambo,
nimetumwa na missionary nikuulize, je, umepona?
I've been sent by missionary to ask you, are you well?
Maana naye anapata ripoti kila saa
Because he's getting the report every day
kwamba mwenzangu hakulala, amekesha macho.
that my partner never slept well. He stayed overnight.
Anasema wewe kijana unafaa kuwa mzima, funga macho.
He says, young man, you ought to be well. Close your eyes. Okay.
Huko kwangu nyumbani nikienda, dada amefagia kidogo kaka nyumba ketu kale, ameacha uchafu hapo nyuma ya mlango, ni kwake, ataondoa saa ngapi?
In my home, when I go there, my wife has swept the house very well. Our house we had, and left the trash behind the door.
Hakuna mtu akumwambia kwa nini umeacha hapa.
This is our home. No one can embarrass her.
Mimi pepo ananihubiria amekutega, utazungumza vipi?
The demon will tell me, she's trapping you here. What will you speak out?
Sasa mtu akutegaye huyu, yani amefagia, badala ya kuondoa ameacha hapa, lengo anakupima utazungumza nini?
Now, one trapping you this way. She has swept very well. Instead of cleaning, she is measuring, what will you speak out? Okay.
Basi naitikia tena, na ni kweli uchungu umeingia, siongei na yeye.
So, I'll say yes. Bitterness comes in. I'll never speak to her.
Taanza kuimba imongovo ngovo ngovo ya ajabu damni Yesu holiko lango wozya.
I'll start singing the power and wonderful power. In the blood of Jesus, there's only one way out.
Nilikuwa nikiimba hivyo ujue nimekasirika.
I used to sing when I'm angry.
Ni lango la mbinguni na wote waingia watapata nafasi.
The only way to heaven. And all getting in will get a chance.
Lakini sema ikiiva, silali njaa nyumbani mwangu.
But when the food is ready, I
Na maharagwe nimeleta mwenyewe, basi ale njaa.
brought the beans myself.
Ni wa kwanza nimeketi. Wewe wokovu huo wa kula chakula basi niko nao.
I was saved when it comes to eating.
Na wewe kama ukikwaza mtu ili uone amekwazika, ni asize chakula chako, mimi sina wokovu.
If you offend one, I was saved when it comes to eating.
Hapo nilikuwa nimeokoka hapo. Kwamba basi nikale njaa na hiyo sima nimeleta mwenyewe.
That I go without food, and I brought the food myself.
Hapo basi nilikuwa nimeokoka.
No, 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 I was saved.
Ndio wengine umekwaza mwenzako hata huna toba, maana kila chakula wasema basi kumbe
That's why when you offend your partner, some, you don't have the repentance. When he eats, you say, now,
mimi sina haja ya kuoshwa mikono kwanza.
I don't need to be washed my hands first.
Sikuinuka hivyo kuoshwa bakuli la mkono.
I was never washed my hands.
Akichelewa atakuta sahani iko nusu
What?
kabisa. Tena nitaondoka bila kuaga, kujua ni uchungu.
And I live without bidding farewell.
Sisikii kuongea na mtu amenikwaza.
I don't feel like talking to anyone who was offended me.
Yaani kivipi?
How?
Wiki itaisha po wiki.
A week and another week.
Alafu atakuja aniulize, umgonjwa?
Then she'll come and ask me, are you sick?
Mgonjwa mimi?
Am I sick?
Ulinisikia ni mgonjwa?
Did you?
Nakuuliza umgonjwa?
I'm asking you, are you sick?
Naambia mimi si mgonjwa.
I say, I'm okay.
Sasa ni nini iko? Wataka ujue.
Now, what is it?
Juzi ile na juzi ile mimi kuingia na kuta uchafu uko pale.
You should know the other day, coming here and getting the trash here.
Na juzi ile nilikuja nilikuwa nimeweka Biblia yangu kona hii, wewe ukawa umeweka kona hii.
And the other day I had put my Bible here. You had moved to another area.
Ilikuwa unanitega kivipi?
Why were you trapping me?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtu wa kuwa wana ngolo.
I'm one who had
Huko ndugu zetu Taita wanasema kuwa wana ngolo. Yaani kuchomwa, yaani uchungu wa rohoni.
our brethren, the spirit vexation.
Mara ni kwe kwe kwe.
At times I get to congestion, you breathe through.
Naombewa asima haiponi.
I'm praying for asthma is not healed.
Lakini ukileta kwa kazi hapa, hata kila mmoja atapenda.
But should you bring me to work here, everybody will love me.
Taifanya.
I'll do the work.
Wazee wananiambia unafaa kupona wewe.
Elders tell me you ought to be well.
Na mikono safi kweli, lakini sina moyo mweupe.
I have clean hands truly, but I don't have a pure heart.
Mtu wa uchungu.
I'm one of bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hapa mbele za ndugu sifanani.
And before brethren, I'm so good.
Huko nyumbani huko.
Back at home.
Wokovu ni huko nyumbani, si hapa.
Salvation is measured at home.
Hapa mmefunga tai, hata mnasema Bwana asifiwe.
Right here you have a tie, praise God.
Mnasalimia wadada wa watu kwa upendo, na huko nyumbani
You greet people with love. What about your home?
at home. Na kule sokoni ndio wokovu,
And in the marketplaces, salvation is measured there.
na huko kwa kampuni ndio wokovu uonekana.
And in the company, you measure your salvation there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uangalie sana.
You look very well.
Mbona niwe na matendo mema tena nisione baraka?
Why should I have good works? Again, not sing blessings.
Mbona niwe na wokovu kwa hili?
Why should I be saved here?
Awezaye kutakasa ni Bwana Yesu.
One who can cleanse us, the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio vijana mko humu mna njia mbovu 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 mbovu.
That's why young men, you are here, but crooked.
Tena mwataka tuombe mpate mema.
You want us to pray, you get good things. Young men.
Kuiga njia za mataifa, kunyoa kimataifa, kuvaa kimataifa, tena mwataka baraka za humu.
Copying the heathens, shaving like the Gentiles, dressing like the Gentiles. Again, you want blessing from here.
Na sisi tulilelewa na missionary humu.
That's not how we were brought by missionaries.
Tulilelewa kuvaa kiheshima.
We were told to dress honorably.
Basi mtakuwa na kazi nzuri kweli, mtaweza kuimbia Mungu, mtaweza kufanya nini, lakini baraka za Mungu hazitawajia.
So you'll have good works truly, to sing to God and doing all, but the blessings of God will never come unto you.
Hazitawajia.
They'll never come unto you.
Maana mnapenda njia za mataifa.
Because you love the ways of the Gentiles.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Maana mkaniacha nitakesha hapa na
Should you give my chance, we'll stay overnight.
tusomee hapo ndio tufunge sasa.
Read for us, we wind up.
Umwambie Bwana nijalie nisiwe tu na mikono safi, bali niwe na moyo mweupe.
You tell the Lord, enable me. I should not just be having clean hands, but a pure heart too.
Nisiwe tu na moyo mweupe, tena nisiwe yule ashirikie ubatili.
I should not just be having a pure heart and not partaking in vanity.
Ubatili ni njia zisizofaa, mawazo mabaya, misemo isiyo ya kujenga mwingine, ni ubatili huo.
Vanity is unrighteous ways, evil thoughts, utterances not edifying people, hatred, envy, discord, vanity.
Chuki, wivu, fitina, ubatili huo. Haleluya.
Hallelujah.
Tena nisiwe yule aapaye kwa hila.
Again, I should not be swearing guilely.
Mtu wa hila hapati baraka kwa Mungu.
A guile person will never get blessings.
Hata umetenda zuri lile, umetenda zuri lile.
You've done good things around.
Mtu wa hila ni mtu muongo.
A guile person is a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa kuficha manyonge, si kubali makosa, hila.
Hiding his infirmities, doesn't conquer his wrong. Guileless.
Mahali anapenda haonyeshi anapenda,
Where he loves, he doesn't show he loves.
anachukia, anaishi kama apendaye.
Where hating but behaving like he loves.
Mtu wa hila haeleweki na ni hatari.
A guile person not seen well. Very risky.
Tusomee tu.
Read for us.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao,
He that
wakutafutao uso wako, ee Mungu wa Yakobo.
hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully, he shall receive the blessing from the Lord and righteousness from the God of his salvation. This is the generation of them that seek him, that seek thy face, O Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Utamwona hata kosa nalolikubali ni kwamba nimefanya kumshitaki.
You will see him agreeing that is wrong because you've accused him.
Wewe utakusikia na ile, ni kweli.
We hear you with this, it's okay.
Na ana mengi hapa ndani, lakini madamu hayajakuwa wazi anayaficha hivyo.
And he has a lot in, but so long as they are not open, he's covering a guile person.
Mtu wa hila huyo. Lakini lile ambalo mmemkazia ndio atasema hii ni kweli.
But what you're so earnest he'll accept is true here.
Ndio watu washangana, ndugu kama huyu.
We normally get surprised with such brethren.
Hili moja ndio anasema ni kweli.
So you say true, this one here.
Na haya mengine mengi ambayo tumemsikia nayo, mbona hasemi?
And what about the many we hear?
Utajua mtu wa hila huyu, tena ni hatari.
We know you're a guile person, a very risky person here.
Usiwe hivyo.
Don't be that way.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Uliyemwachilia Yesu mwana wa pekee kuja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi zake, na ni sisi tulio chini ya jua. Bwana Yesu, ulikuja ili turithi mema, utuunganishe na Mungu Baba. Uhusiano uliokuwa umevunjika ukauregesha kwa kuifuta hati ya dhambi iliyoandikwa kutushtaki mbele za Mungu, ukaigongomea msalabani. Watafuta ni nani aaminie hilo na ni nani afuataye hilo? Waona ndugu zangu hawa walio hapa, walio nje, wengi wana bidii, mikono safi, lakini mioyo si meupe. Ijapo mioyo safi, mikono meupe safi, mioyo meupe, lakini wana ubatili, wana njia zisizofaa maishani mwao, wanafuata njia za mataifa. Ndio maana unapenda kuwabariki, wataka utukuzwe maishani mwao, lakini washindwa. Utaanzia wapi? Awezaye kukutakasa ni wewe Bwana Yesu. Uliahidi katika Tito utajitakasia watu wawe miliki yako Bwana, wenye juhudi katika mema. Mjalie kila mmoja moyo wenye juhudi katika mema, hofu ya Mungu iumbike ndani mwake. Ukamjalie kila mmoja kuwa na mikono safi, moyo mweupe, asiwe yule anayejihusisha na ubatili, tena asiwe yule apaye kwa hila, ili asiwe humu wokovuni kwa hasara. Ulimwengu wote leo unaishi kwa hila. Mtu anaishi na jirani yake na kwamba anampenda na amejaa chuki, ndio maana wanafanyia na mabaya. Bwana, ponya roho za watu wako wanaokujia. Hatuwezi kujitakasa wenyewe Bwana Yesu. Awezaye kututakasa ni wewe. Ni wewe Bwana ndio unaweza kututakasa. Unatazama ni nani atakaye. Ulisema atakaye na aje. Umjalie kila mmoja kiu na njaa hiyo, awe na mikono safi, moyo mweupe, asiyejihusisha na ubatili na kutoapa kwa hila. Utuumbe hivyo, kila mmoja umuumbe hivyo. Asante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, sikae wokovuni kwa hasara.
Beloved, don't stay in salvation and end in a loss.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Wakasema wale tulihubiriwa kama hao walivyohubiriwa, lakini hawakuingia katika raha, maana hawakuamini.
They said, we were preached like they were preached to, but they never got to rest because they never believed.
Ijapokuwa kazi zilimalizika kutoka kuumba ulimwengu.
Though the works were finished from the foundation of the world.
Ni mtu aishie kwa hila, ajihusiaye na ubatili,
One living guilely, engaging with vanity.
anajivunia na haki moja ambayo watu wanamsifia nayo, na ana njia nyingi hapendezi Mungu.
He is proud with the one right people are praising him. And there are so many ways not pleasing God.
Awezaye kutakasa ni Bwana Yesu.
One who can cleanse is the Lord Jesus.
Mwambie Bwana, nijalie hofu ya Mungu, unijalie mikono yangu iwe safi na moyo wangu uwe mweupe, nafsi yangu isiinuke kwa ubatili, wala nisiwe yule apaye kwa hila, ili nirithi baraka zako na uzima na amani ulioniitia.
Tell the Lord, enable me the fear of God. Enable my hands to be clean and my heart to be pure. My soul not to lift and in vanity. Neither should I swear deceitfully, that I inherit your blessings and your life and the peace you called before.
Niwe mtu wako, ewe Mungu wa Yakobo.
I should be your own God.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama yetu mwanzilishi. Ulituchagua Bwana, ukatuita, utuhesabie haki, ututukuze, lakini washindwa Bwana kutia mema kwa wanadamu leo chini ya jua, maana wameichagua dunia, wanajifunza ubatili, nafsi zao zinainukia dunia na ubatili. Okoa Bwana watu wako, ee Mungu wa mwanzilishi. Ponya Bwana watu wako, ee Mungu wa mwanzilishi. Utujalie Baba mikono safi, mioyo meupe, kila nafsi ya Bwana. Uponye watu wako kuishi kwa hila, nafsi zao zisiinukie ubatili. Kila mmoja awe na bidii kutafuta haki na amani, kwa jina lako Yesu Kristo. Bwana Yesu ndiwe uwezaye kututakasa, hatuwezi wenyewe Baba. Tuishi kwa hila Bwana, maana wewe ulisema tuungame dhambi zetu na kuombeana tutapona. Sante Baba kutenda kutimiza, Mungu wetu. Naamini maisha ya hila una... Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Piga magoti huko nyumbani.
Take that, continue kneeling down wherever you're going.
Tutakasaye ni Bwana Yesu.
One cleansing is the Lord Jesus.
Na akikuona umeamini na una njaa, Mungu anakuumba.
To say you're believing and hungry, God will enable you.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Mzee Baya atufungie mkutano kwa maombi.
Pastor Baya to close with a prayer.
Baba, tunakushukuru, tuna furaha kuu kwa sababu umetupenda Mwokovu. Mwokozi, wewe umetuona sisi tumeharibika. Umeona Bwana mawazo yetu si mazuri, hayakufai, mawazo machafu, nia mbaya, hatuendi sawa sana mapenzi yako. Mikono yetu ni michafu, mawazo yetu ni machafu, hayakufurahishi Bwana. Mwokozi, tusaidie jioni ya leo. Ajalie kila mmoja Mwokozi ambaye amekoseka, umrudishe katika njia yako, mfalme mwana wa Mungu. Maana umeona ndio sababu ukamtumia mtumishi wako ili tuweze Bwana kutufahamu kwamba tumekoseka na hatuna uzuri wowote unaokupendeza Mwokozi. Tumekuwa kama wana wa dunia tukitenda vitu sawa sawa na wale wa dunia, hatuonekani tofauti yoyote, lakini hatuwezi kukusafisha, hatuwezi kukusifu kwa sababu hatuna ule ufahamu juu ya mapenzi yako. Baba, ajalia kila mmoja jioni ya leo ambaye amelilia ile hali, amejikuta amekoseka, amejikuta ameenda kombo, Bwana ajalia na umsaidie apate wokovu ili turudi katika njia zako mwana wa Mungu. Asante Mtakatifu wa mbinguni, ni neno ambalo limetufaa, ni neno ambalo linatusaidia. Bariki nyumba ya mtumishi wako mwanzilishi wa imani hii. Ingia nyumba hiyo Baba, katende kazi mwana wa Mungu, katimize Bwana lile neno lilokuwa mwanzo mwanzo likatimilie, ili tupate wokovu kutokana na nyumba hiyo. Bariki nyumba ya mwanzilishi, nyumba ya mtumishi wako ambayo umempa kunena kwa bidii. Baba, muinue, mukweze zaidi, mupe amani, mupe ufahamu, ili tukaweze kupata hiyo neno kila mara, tupate kukamilika katika ufalme wako. Ninaamini mwana wa Mungu, kila mmoja ambaye amesikia na ameamini, umemwokoa, umemsaidia na utamupa Bwana uwezo wako aweze kuishi katika njia iliyo safi sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mtakatifu wa Mungu Baba, ninaamini Bwana umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka sasa, na utarudi nasi salama salimini nyumbani kwetu kwa amani ile ambayo umetutakia. Nimeomba hayo machache Mwokozi, ninaamini mwana wa Mungu umeyakubali na umeyatenda. Ni kwa jina la Yesu Kristo ulio Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote.
Amen.
Amen.